Mpinzani ambao tunaenda kucheza naye hapo kesho jioni, Young African, na tunaelewa pia tunatambua kuna mwalimu mpya pia ambaye ametoka South Africa. Tunajua ni mwalimu ambaye pia ana falsafa ya kushambulia zaidi muda wote, so na Coastal pia wana boli itembee. Pia ni kama tuna mind ya kushambulia pia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri kesho hapo dhidi ya Yanga, kwa sababu tumekuja kwenye mchezo sio tu kuja kumaliza dakika 90, tumekuja pia kutoa ushindani wa kutosha ili mwisho wa siku tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu. Sio wao tu, hata sisi pia tumewasoma. Tumeona wanavyocheza kwa mechi ya juzi, tumeona ni tofauti kabisa ambavyo wamekuwa wakicheza msimu uliopita. So tumejipanga kwa kabili, lakini pia na sisi kama kosi tuna mipango yetu pia namna gani tutacheza nao. Labda nisingependa kuisema hapa moja kwa moja, lakini tumewasoma kama ambavyo wao pia wametusoma na sisi pia.
Kiupande wetu kama wachezaji tumejipanga vizuri kukabili mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Tunafahamu ubora wa Yanga na pia tunaheshimu ukubwa wao. Sisi pia tutaenda uwanjani kwenda kuwaheshimu kwa sababu ni timu kubwa pia na wao naomba tuheshimu katika huu uchache wetu na udogo wetu tuliokuwa tunao, ili tuweze kuonyesha mchezo uliokuwa mzuri na wenye furaha katika uwanja huu. Mchezo utakuwa mzuri. Of course mchezo wote ya Yanga Africa na Coastal Union haujai kuwa mchezo mbaya, yani watakaobeza. Na mchezo ni mgumu, tunaahidi kutoa ushindani uliokuwa mzuri.
Bwana, hao ni Coastal Union, umemsikiliza hapa kocha wa Coast Fikiri Elias, lakini pia vile vile kwa upande wa wachezaji umemsikiliza hapa Mabadi Maulidi Mabadi akitarabaisha hivyo. Lakini wakati huo kuelekea katika hii mechi, afisa habari na msemaji wa Coastal Union Hussein Mchomvu Diego anasema hivi, Yanga haitishi hata theluthi, tunakwenda kuchukua pointi 3.
Wangu.
Yaani kwamba sasa wachezaji sasa wa Young Africans waone kumbe mnaitaka mechi.
Mimi naongea na wachezaji wangu kama wanaona wao na waone. Mimi nimewaambia wachezaji wangu jana, malengo yetu ni alama 3.
Ndio.
Si ndio? Aim kubwa ya mchezo wa kesho ni alama hizi Tushinde.
3.
Ndio lengo mama. Lakini imeshindikana. Ndio hamna imepatikana moja. Sawa, hizo mbili nitajua mimi pa kuzitoa.
Wewe.
Nakwambia.
Utatoa.
Imepatikana moja.
Ndio.
Mbili nitajua mimi pa kutoa. Lillahi nakwambia. Hizo mbili zinishinde.
Semaji unatisha watu.
Moja mbili. Nitajua mimi pa kuzitoa. Kinywa hichi Mungu hajakupa kwa ajili ya kula tu. Kinywa kina matumizi mengi. Sasa mimi nitakuonyesha kesho nikipata moja kinywa kinavuletea alama 2.
Aya.
Nitakuonyesha. Mungu ajalie tupakuche salama, tuingie uwanjani tukipute pale.
Pamoja na hayo sasa, ubora walionao Young Africans, quality ya wachezaji, majina ya wachezaji ambao wamewasajili, pengine wachezaji wenu unazungumza nao nini? Kuna pressure yoyote katika kuiendea mechi hiyo?
Hapana, kwa kweli. Tuna kundi la wachezaji wengi wenye uzoefu. Sasa mfano kwenye squad ya wachezaji 22 ambao tuko nayo hapa kwa ajili ya mchezo huu wa kesho dhidi ya Young Africans. Tuna Shiza Kichuya. Ana kitu ambacho hajui kwenye mpira. Kuna kitu ambacho anaogopa mpaka leo. Nina Salum Chuku. Kuna kitu ambacho anaogopa mpaka leo. Kweli. Nina Mabad Mabad. Kuna kitu ambacho atakuwa anaogopa mpaka leo. Nina Laurent Alfred. Kuna kitu ambacho atakuwa anaogopa mpaka leo. Aidan Rasmus, Geoffrey Manyasi. Kweli. Kwa hiyo nina kundi la wachezaji wengi wenye uzoefu ambao hii michezo migumu yenye pressure kubwa ni michezo ambao wao wamezoea kuicheza kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hii haitutishi hata theluthi, sisi tunakwenda kubato na kutafuta alama. Hapo sijazungumza kuhusu Faridi kwamba
Bwana, Wanayanga mmemsikia? Anaitwa Hussein Mchomvu Diego, afisa habari wa Wanamangushi. Mmemsikia? Mmemsikia? Wanakwenda kugalagala na nyinyi kesho. Kwa maelezo ya kocha wa Coast, maelezo ya mchezaji Mabadi Maulidi na maelezo ya msemaji wa Coast Hussein Mchomvu Diego, ukijumlisha maelezo yao yote tu washafungwa 3-0. Yaani kwa maelezo yao yote tu washafungwa 3-0 na Young Africans kesho. Na ikanukta hapo. Yaani hapo wamekoswa sana kamba 3. Yaani kwa maelezo yao tu goli 3 tayari. Of course haiwezi kuwa mechi nyepesi.
Mimi nategemea nasubiria kuona hiyo surprise ambayo Coast anaweza akatupatia katika mechi ya kesho. Surprise kwa maana kwamba atacheza mpira wa design gani Coastal Union. Wana wachezaji wenye majina.